Na kuwa na mahali na fedha ya kujitibia kuliko kuugua na kutokuwa na cha kujitibia. Ndio maana ni muhimu kuwa na Yesu, angalau hata wakati hauna chochote mfukoni, unaweza ukaitia jina la Bwana likaponya mwili wako. Naomba niseme, kazi ya Mungu inaumba vitu kwenye maisha ya watu. Hili eneo ni eneo ambalo Mungu akikupa neema, vitu vyako kwenye maisha yako vitaumbwa, vitu vyema kwenye maisha vitaumbwa. Pastor, mimi nisichukue muda mrefu, niseme hivi, kwa kuwa tumebakisha hiyo milioni 50 ya kumalizia hapa, mtumishi wako na maisha yako ya kawaida na Mungu anavyokusaidia katika ya maisha. Inawezekanaje huyu mtu anaishi maisha ya kawaida na bado Mungu akamtumia? Na hii ni challenge kwetu sisi wote. Kufanya kazi mahali popote, kufanya kazi yoyote haizuii wito Mungu aliyokupa. Sio wote tutaitiwa kuishika maiki kuhubiri. Wengine Mungu inabidi atutajirishe sana ili wito wetu uwe mmoja tu. Tukikuta kuna project mahali tunaweka hela. Tukikuta kuna yatima mahali tunamsaidia. Tukikuta kuna mahali kuna uhitaji tumesaidia. Mimi nimeomba Mungu usinipe wito mmoja tu wa kuombea watu. Nipe na wito wa hela, kwamba nikikuta jambo mahali niweze kufanya. Pastor, mimi nimemaliza. Na kwa sababu nimemaliza, hiki ndio nataka kusema. Kwenye ile milioni 50 tafuteni 40. Kwa sababu mimi pia ni mshiriki wa ile neema. Yaani sitaki kuwa mhubiri anayeona watu wanafanikiwa alafu yeye afanikiwe. Wewe mama mchungaji, tafuteni 40, 10 nitatoa mimi. Na hiyo ni sadaka yangu kwa Mungu kwenye madhabahu hii, na nitaomba mniombee niwe mshirika wa kwanza kuombewa kwenye madhabahu hii kwa sababu ya sadaka yangu niliyoitoa. Bwana asifiwe. Na kama wako wenzangu watasimama pamoja na mimi kwamba hapo hapo hiyo neema anayoachiliwa pastor na mimi niipate, na wewe unaweza ukasimama ukasema tutafanyaje? Hii 50 mimi natamani tuimalize leo. Yaani kama wako watu wachache ambao tunaweza kusema hivi, pastor ametoa 10 na mimi naongeza kwa 10, watafute 30. Na mimi pastor sio kwamba nitaitoa mwezi ujao. Mimi naomba pale nafikiri kwenye gari ninayo 5 na baadaye jioni nitakupeleka.
Hivi mnasikia kinachotamkwa na mimi pia mnasikia? Washirika Free Church mnasikia ambacho pastor anatamka au mnamaliza naye? Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Wow. Kwenye mazingira kama haya neno letu ni shukrani.
Not good works. Watu wayaone matendo yenu mema. Moja ya vitu ambavyo pastor wenu ana challenge watu wengi sana na kinawauma watu ni kwa sababu this man works. This man work really hard. He works, Kiingereza tunasema cha Kimarekani, hell out of himself. He works really hard. Utamkuta yuko huko anachekesha, utamkuta yuko huko anakimbizana na mambo ya serikali, utamkuta yuko huko redioni, utamkuta yuko huko, and yet pamoja na haya yote, wito ndani yake hauko corrupted. Wito ndani yake hauko corrupted. So it's a challenge to you. Changamoto ya Bongo mzee, watu wanatuulizia kwa watu wasiotupenda. Ndio shida ya Bongo. Na changamoto kubwa ni kwamba huwezi kumjua mtu usiyempenda. Ukimpenda mtu unakuwa na interest ya kumjua. Na ukishamjua then unajua yukoje. Kwa watu wengi wana habari na dhania juu yetu. Yaani wanaashumu. Yaani stories za watu wengi kwenye maisha ni kuashumu. So wanaashumu kila kitu. Na ukikutana na mtu anayeashumu jambo juu yako au ukasikia story ya mtu ameashumu jambo juu yako, unajua kabisa huu ni uongo. Kuna story nasomaga kuhusu mimi mpaka nasema, my God, huyo ni mimi. Na mshtuaga wife nyumbani anambia, kwa hiyo huyu ni mimi. Anasema ni wewe mtu wa Mungu. Juzi wenyewe na yeye walimsema yeye, sasa kwa hiyo huyu ni mimi. Nikamwambia ehe, ni wewe. Unaweza kukuta story mtaani kuhusu wewe.
Sasa kwa kuwa watu wengi wanadhania juu yetu, ukikutana na story dhania juu yako, ujue watu wanakuambia hivi, hivi ndivyo ambavyo laiti mimi ningepewa hiyo chance, ndivyo ambavyo ningefanya. Yaani ukuta mtu amekupiga juu mahali au amekusema mahali, anakwambia hivi, mimi ningepewa hiyo nafasi ningefanya hivi. Mtu akikuita tapeli, unajua wewe utapeli huko ndani yako, anakwambia hivi, wewe unaachaje kuwa tapeli? Anakusaidia kabisa, unaachaje kuwa tapeli? Maana mimi ningekuwa hapo kwenye nafasi nao, ningekuwa tapeli. Kwa actually most people wanatusema sisi kwa karakta zao wenyewe, and then they assume ndio sisi. Jamani, sio kila handsome boy ni mzinzi. Na sio kila dada mzuri ni mzinzi. Yaani naambia hivi, sio kila handsome boy ni mzinzi. Na sio kila beautiful girl ni mzinzi. Kuna wengine tu wana good manner. It's their life. Ila kwa sababu watu wana dhania zao kichwani. Kwa hiyo ukimwangalia huyu baba, sasa anapiga hela huyu. Lakini ukimuita mwenyekiti wa ujenzi ukamuuliza, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi huyu, mtu anayesimamia funds za ujenzi, najua kutoka hapa kutoka hapa, si yupo? Ukimuita ukamuuliza hapa, tuambie mtoaji mkubwa kwenye hii project. Naelewa kwa sababu mimi nimewahi kujenga. Mtoaji mkubwa kwenye project za ujenzi huu, especially makanisa yetu sisi ya Kilokole, anakuwa pastor mwenyewe. Niongee jambo gumu zaidi. Washirika nyinyi mnajua kuna baadhi yenu mnaenda hadi kwa pastor kumuomba hela. Alafu hapo mtaani naambiwa hivi, mwana huyu piga hela kimama. Mtu wa Mungu usijisikie vibaya. Zamani nilikuwa najisikia vibaya, lakini siku hizi nimegundua ni sifa nzuri. Bora niitwe nina hela kuliko kuitwa maskini. Maana maskini haaminiki. Ndio kile naambia, ukiuendekeza umaskini hautaaminika. Mwangalie usoni, mwambie, unajua ukiogopa kusema maana yake unapenda umaskini. Mgeukie jirani yako mwambie, ukiuendekeza umaskini hautaaminika. It's very hard to trust a poor person. Actually, it is impossible to trust a poor person. Actually, never give your trust to a poor person. Mtu mwenye uhitaji saa yoyote anaweza kukugeuka. Hamna mtu mbaya duniani kama mwenye njaa. Anaweza kukuuza. Naomba nirudie tena, Yesu Kristo pamoja na kwamba alikuja kutuokoa wanadamu, ila mzigo wake ili afike msalabani aliuzwa. Mtu wa Mungu, Yuda angekuwa tajiri asingemuuza. Unafahamu aliyemtoa Yesu msalabani akaenda kumzika? Anaitwa Yusufu Arimathaya. Biblia inasema alikuwa ni mtu tajiri. The man who took Jesus from the cross and buried him, he was a rich man. But the man who crucified the cross, Jesus, poor man. Sema nakataa kuwa maskini.
Nakataa kuwa maskini.
Unaweza ukaanzia maisha ya chini, lakini usilalie hapo, usiishie hapo. Nimekwambia hii Mburahati miaka mingi iliyopita, hili eneo ukija ukiwauliza watu, unaweza kuwekwa jengo la gharama ya bilioni 3 hapa, mtu anaweza kukataa, hawezi kuamini. Lakini nikwambie kitu, kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio maana haijalishi uko wapi saa hizi, Mungu anaweza kutia thamani maishani mwako na watu wakakuamini wakawekeza kwenye maisha yako na utajiri ukatokea kwenye maisha yako. Sema amina. Sema kwa sababu tunakataa kuwa maskini. Sasa usimuige ambaye aseme, kwa sababu kusema ni kuumba. Kwa mtu ukimwona aseme, ujue umaskini anauelewa, ameukubali. Sema nakataa kuwa maskini. Watu wa Mungu, wakati mwingine umaskini mbaya kuliko ugonjwa. Kuna tofauti kubwa sana ya